Okay, so tutaanza na quiz. Na okay, tuta type tu kwenye chat hapo. Kwa hiyo nitaweka quiz hapo and then wewe utatype, na quiz yetu ya leo itakuwa wewe kuweza kudetermine bidhaa zilizopo hapa kwenye hii picha inayokuja ni bidhaa zipi. Kwa hiyo ziko bidhaa 6. Kwa hiyo utahitaji kutype bidhaa namba 1 ni hii, 2 ni hii, 3 ni hii, 4 ni hii, 5 ni hii, 6 ni hii. Okay, kwa hiyo 1 2 3 let's go. Sasa tuanze kutype ni bidhaa gani hapo zipo kwenye hiyo picha hapo. Okay. Haya, mimi sasa naanza kuangalia chat hapa. Kwa hiyo we type tu hapo, namba 1 ni hii, namba 2 ni hii, namba 3 ni hii. Zimbwe naona alijibu hapa Minal Faidin. Sawa sawa. Haya, naomba majibu yenu ya quiz yetu ya sasa hapa. Dakika 3 tu hapa tunatakiwa tu tumeshamaliza hii part. Kwa hiyo naomba andika tu jina la product ambayo wewe unaiona hapo. Najua ipo kwenye kivuli, kwa hiyo unatakiwa unaijua bidhaa vizuri. Hapa ndo tunajua kama watu bidhaa tunazifahamu au hatuzifahamu. Edgar, naomba andika zote kwa pamoja, andika zote kwa pamoja, zote kwa pamoja. Makusa, yani andika namba 1 ni hii, namba 2 ni hii, namba 3 ni hii, namba 4 mpaka 6. Kwa hiyo unahitaji jibu la bidhaa zote kwa kila mtu mmoja, usiandike moja moja. Itanichukua muda pia kuzipitia. Kama hujui unasema namba 1 sijui, namba 2 hii, namba 3 sijui, namba 4 hii, namba 5 sijui, namba 6 hii. Ehe. Eunice kasema namba 1 hajui, namba 2 Alpha E, namba 3 hand soap, namba 4 Pomesteen, namba 5 Bihani, namba 6 kasema hapo ni MPD. Haya, huyo Eunice ajui namba 1. Mwingine Vivi, Aloe First Spray, Alpha E Factor, Hand Soap, Pomesteen Power, Bee Honey, MPD. Makusa, Aloe Spray, E Factor, Hand Soap, Pomesteen, sijui MPD. Aha, mwingine nani mwingine hapo wa kuattempt? Okay, naona Zimbwe ndo sijaona nani yake hapa. Kuna zawadi? Tutaona. Haya, Edgar naye kasema namba 1 ajui, namba 2 Alpha, namba 3 hand soap, hand and face soap, number 4 Pomesteen, number 5 Bee Honey, number 6 MPD 2 Ultra. Haya. Okay, sawa, haina shida. Thank you very much, thank you very much all of you for participating. Naenda kutoa majibu alafu mtajua hapo nani ameshinda. Okay. So haya ndo majibu. Number 1 inaweza ikawa Aloe First Spray. Makusa amekuiga. Yeah, kwa hiyo number 1 inaweza ikawa Aloe First Spray au Aloe Veterinary Formula. Najua watu wengi hatuijui veterinary formula hii, lakini tulikuwa tuna bidhaa kwa ajili ya kuspray kwa wanyama na vitu kama hivyo. Lakini inaweza ikawa Aloe First Spray. Watu wengi wanaenda na Aloe First Spray kwa sababu ndo tunaifahamu. Number 2 ni Alpha E Factor. Okay, Alpha E Factor. Ni muhimu kuweka hiyo Alpha E Factor. Ni muhimu sana. That's the name of the product. Alpha E Factor. Okay.
Yeah, kwa hiyo Alpha E Factor ndio product number 2. And then product number 3 of course ni Aloe Hand Soap. Okay, Aloe Hand Soap. And then product number 4 ni Pomesteen Power. Pomesteen Power. Okay. Alafu product number 5 the Bee Honey. Okay. And then product number 6 ni Aloe MPD. We Edgar, sijui umepata wapi hiyo ultra hiyo? Ah, 2 times ultra. Haya bwana. Naona watu hamtaki mchezo, yani mnaweka maneno yote. Yeah, kwa hiyo hizo ndio product zetu sita. Kwa hiyo congrats, congrats. Yeah, ni muhimu kuzijua product bwana. Ukiwa unazijua product, of course, ukiiona tu unajua hiyo ni product ya Forever hiyo. Saa ingine mtu unakuta anakuuliza bwana, hii product ni ya Forever, wakati unajua kabisa sio. Okay? Yeah, so congrats, congrats. So let's move on, let's move on. So kama tunavyofahamu, we have an incentive. Sorry, naona kuna hii sorry, kuna mistari hapo imetokea, nataka niondoe. Okay, sawa. Okay, yeah. So kama tunavyofahamu tuna hii incentive ambayo inaendelea. Ni very important kuikumbuka, ni very important kujua ni part gani una fight for, na always ni vizuri mtu ukaanza na part ndogo, alafu ukiachieve unaenda na ufuata, ukiachieve unaenda na ufuata, you grow that way. Yeah, usije ukasema bana, mimi I'm just working for supervisor, lakini mwezi huu hata 0.3 bado hujafanya. Huwezi ukasema una work for supervisor alafu mwezi huu hata 2 cc bado hujafanya. Huwezi ukasema you are working on a manager alafu mwezi huu hata 4 cc au 5 cc hauna plan ya kuifanya. Kwa hiyo inabidi uanzie na ndogo unaenda kubwa. Kwa hiyo ni very important at least unaanza na hiyo ya 0.3. Kama hujafanya chochote, make sure you are doing. Kama ushafanya, make sure every time una grow, una grow. Usikubali kubaki hapo hapo, kwa sababu ukibaki hapo hapo mwezi ukaisha, for sure, yani kila siku zinavyoenda, kila miezi inavyoenda, things zinakuwa tougher zaidi. Okay? Yeah, kwa hiyo the incentive is on, na at this time nataka nianze kufanya recognition ya watu ambao wameanza kuachieve something kwenye hizi incentive, na nitaomba mnisaidie kuwapigia makofi as nawataja. Na wa kwanza kabisa nataka kuwatambua wale ambao wamefanya at least minimum order lakini hawajafika bado CC moja. Okay? Kwa wale ambao wana 0.3, 0.5, 0.7, 0.9, hao wote nataka niwatambue kwanza, na nitaanza na Edgar Masaba. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi sana Edgar Masaba, amefanya order ya 0.614. Kwa hiyo congrats, congrats Edgar. Nakumbuka hizi ni CC zile ambazo tunaziita ni personal, okay? Zile amezifanya yeye mwenyewe. And then tukitoka kwa Edgar, okay, the next one ni Amos na Margaret. Amos na Margaret, yeah, mlikuwa hapa last week na this week mpo hapa hapa. Kwa hiyo try to make sure next time mna grow, mnaenda to the next level. And then the following one anaitwa Leila Mwakipunda, huyu ni Dr. Leila from Moshi, ni a new FBO, nimemsponsor this month. Kwa hiyo yeye amefanya 0.505. Congrats Leila. And then tunakuja kwa Eunice Jones. Eunice amefanya 0.465 order ya C9. Yeah, kwa hiyo naomba tumpongeze sana kwa hilo. Last week hakuwepo, lakini this week yupo. And then tuna Munira Malkani, yeye naye amefanya 0.465. Congrats Munira. Yeah, ukuwepo last week but this week upo. Congrats Gati Joseph 0.362. Last week ulikuwepo hapa, kwa hiyo push yourself ili uweze ku grow to the next level. And then tuna Doreen Temu, naye ameingia this week, alifanya 0.35 cc's. Congrats Doreen. And then tuna Lea Nyamhanga 0.346, alikuwepo last week na this week bado yupo. So Lea, push yourself, nenda to the next level as soon as possible. And then tuna Jacqueline Shao, yeye alifanya 0.335 last week, alikuwepo, this week yupo. So Jacqueline, push yourself, make sure next week tunavyofanya season unakuwa huko kwenye higher levels. Kumbuka the next season itakuwa ni the last one ya mwezi, kwa hiyo make sure umefikia the levels ambazo unataka kufikia this month.
Na wa mwisho kabisa ni Esther Kavishe all the way from Mwanza, naye amefanya minimum order. Kwa hiyo congrats wote ambao mmefanya hizo at least minimum order lakini hamjafika 1cc. Kikubwa ni make sure you are growing, make sure you are growing. Don't stay hapo hapo, move to the next level as soon as possible. Na kama nilivyosema, the next season itakuwa ni ya mwisho ya mwezi huu. Kwa hiyo make sure una move haraka uende kwenye higher levels, okay? Yeah, and then the next phase ni hawa watu ambao wamevuka 1cc lakini bado hawajafika 2cc. Na kwanza kabisa ni Zimbwe Juma. Congrats Zimbwe, last week ulikuwa hapa hapa, so this week hauja move hata kidogo. So make sure you're pushing yourself uweze kumove. Najua una changamoto ya ads na nini, lakini ndio hivyo, inabidi upambane uweze kupata na njia zingine za kuweza kupromote products. Mwingine ni Levin Luteganya, najua upo kwenye call hii, lakini congrats brother, you are here last week lakini you have not moved. Najua umeuza, huja process tu order yako, lakini make sure the next one unakuwa umeshafika kwenye 4 5 cc huko, kwa sababu itakuwa ndo the last one. The next one ni Vivian Mteri. Congrats Vivi. Yes, last week ulikuwa kwenye less than 1, lakini sasa hivi uko kwenye more than 1, less than 2. Kwa hiyo congrats for the growth. Make sure next week unakuwa kwenye level ambayo unataka kufika. The following one ni Nancy Samson. Nancy Samson naye ameingia kwenye hii category. Last week alikuwa kwenye 0 point something kabla ya 1, lakini nao amefika 1 cc. So congrats Nancy Samson, push yourself. I know next week utakuwa uko kwenye level kubwa zaidi. I know you are going for 4 cc. I know you can achieve. Wote ambao mko hapa, for sure 4 cc is not negotiable kwenu nyie. Now let's move to the bigger, bigger one. Na kikubwa au the next level ni wale ambao wamefanya 2cc plus lakini hawajafika 4cc. Na hapa tunaye mtu mmoja tu so far, na huyo si mwingine bali ni Regina Zakarin Sanya. Na Regina anaingia kwenye hii level. Last week alikuwa kwenye level moja nyuma hapo. Yeah, kwa hiyo congrats, congrats sana Regina. Yeah, okay. So let's move on to the next one, to the next one. Yes, kuna another level. Na hii ni move ups, watu ambao wame move from level aliyokuwepo last week na sasa yuko kwenye level nyingine. Na hapa tuna mtu mmoja tu ambaye na yeye ame move up, na huyu si mwingine bali ni Edgar Masaba. Okay, congrats Edgar, congrats Edgar. Na Edgar ametoka kuwa Novus customer na sasa ni assistant supervisor, na anaweza kuanza sasa kupromote opportunity, akasponsor watu wengine kwenye biashara, for sure itamsaidia kugrow zaidi. Kwa hiyo congrats, congrats sana Edgar. Na sasa biashara ndo imeanza. Yeah, so let's make the most of it. Na I know the future is so so bright for you brother, kwa sababu wewe ni mpambanaji, okay? Yeah, so congrats, congrats sana Edgar, our brand new assistant supervisor. Okay, kwa hiyo I know sasa tunaweza tukaenda na tukafanya kazi kubwa, na kwenye group nimewatumia pia picha ya Edgar au ya kumpongeza Edgar. Okay? Yeah, so hiyo ni part ya tumemaliza. Sasa tuende kwenye the core part, the training. Na hapa nataka tu pay attention sana kwa sababu tunaenda kujifunza jinsi ya kuuza on purpose. Kwa nini selling on purpose? Kwa sababu sometimes tunauza randomly. Yani leo una promote bidhaa hii, kesho una promote bidhaa ile. Okay, saa ingine tunauza because mteja ametuambia anataka bidhaa, lakini sio sisi tumekuwa. Yes, lazima wateja always watasema anachokitaka, lakini unataka hata wakati anasema wewe uwe una bidhaa zako, una focus yako fulani ambayo unaifanyia kazi. Okay? Yeah, kwa hiyo hii session ya leo tutaongea tu retailing on purpose. Sasa kitu cha kwanza kabisa kwenye retailing on purpose ni using the products. Sisi wenyewe kama FBOs, tunahitaji kuhakikisha tunatumia bidhaa. Kutumia bidhaa kunatusaidia kwanza, unajua challenges ambazo tunakutana nazo saa nyingine ukiongea na wateja atakwambia bei kubwa.
Okay? Mwingine atakuwa na wasiwasi na usalama wake wa afya yake kwenye kutumia hizi bidhaa, kwa sababu ameshazoea bidhaa nyingi sio salama kwa matumizi. Anaweza akawa ana huo wasiwasi. Wasiwasi mwingine anaweza akawa nao kwamba hana shida na usalama, labda hana shida na bei, issue ni je, zitamsaidia? Okay? Hizo ndo challenges kuu ambazo mtu utakutana nazo. Sasa sisi kama FBOs, kama hatutumii bidhaa zetu na tayari tunazipata at a discount, mteja akituambia hii bei ni kubwa, automatically na sisi tunakubaliana naye kwenye akili yetu. Hata tukimwambia hapana, sio kubwa, kama sisi kwenye akili yetu tunafikiria bei ni kubwa, for sure tutakubaliana naye na hatutauza hiyo product. Na kweli kama wewe unashindwa kununua bidhaa wakati unapata discount ya 35% au discount ya 15% au more, then how do you expect mteja wako ataweza kuona bidhaa zina bei nzuri? Lakini kingine, wewe kutumia bidhaa inakusaidia kutengeneza story yako wewe mwenyewe ya bidhaa. Kwa kitu cha kwanza unachohitaji kufanya ni ku-identify ni bidhaa zipi unahitaji kuzitumia ili wewe mwenyewe uweze kuimprove afya yako. And then ukishazitumia, as wewe umepata ile nani nafuu au progress kwenye afya yako, inakuwa ni story nzuri kwako kwanza, lakini inakujengea imani kubwa sana ndani yako. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuweza kushare na mtu mwingine, okay? Lakini at the same time inakuwa rahisi hata mtu mwingine kuamini usalama wa matumizi ya bidhaa kwa sababu wewe mwenyewe anaona umetumia. Ndio maana unaona watu wana record videos wakiwapa aloe vera watoto wao na nini, kwa sababu kuna mtu mwingine anadhania aloe vera ina side effects. Mimi kuna mtu alinitafuta anataka aloe vera, eti akaenda ka Google aloe vera, yani side effects za aloe vera, akaona side effects, akaniambia kuna side effects. Nikamwambia no, bidhaa yetu sisi haina side effects. Nikamwambia mimi nakunywa aloe vera na sasa hivi actually na kidumu changu bado naendelea kunywa, nimekuwa nikinywa kwa miaka kadhaa. So unadhani ingekuwa na madhara ningekuwa niko mpaka sasa hivi? Je, ningekuwa naendelea kunywa mpaka sasa hivi? Umeona? Lakini kama ingekuwa ni wewe na hujawahi kunywa aloe vera, then utakuja kwenye group utapost leader, leader au champions, champions. Mteja wangu ameniambia kwamba aloe vera ina side effects. Inakuwaje hiyo? Now, kwa sababu wewe huna knowledge ya bidhaa, hauna imani na bidhaa kiivo, haujawahi kuzitumia, ndio maana inakuwa ngumu kwako kuweza kudeal na yule mteja. Kwa hiyo kutumia bidhaa kutakusaidia kwenye hayo yote. Sawa? So mimi nikapiga picha. Hizi ni bidhaa zangu ambazo nazitumia sasa hivi, hazijaisha. Okay? Nazitumia bado. Okay? Zingine zimebaki chache sana, nyingine bado ziko nyingi. Supplements napata shida sana consistency ya kuzitumia. Lakini these are the products ambazo sasa hivi hazijaisha, zinatumika. Yaani zimeshafunguliwa, zinatumika za kwangu. Okay? And then hizi zinazofuata ni products ambazo nimezimaliza recently na sija replace. Okay? Of course Jinchia siwezi kuireplace kwa sababu nilichukua Kenya, na nilichukua Kenya kwa ajili ya mimi tu kuitumia, nilikuwa nimeimiss. Umeona? Fab na kunywa regularly. Perfume always na perfume naitumia. Aloe vera gel na kunywa, especially this time na kunywa sana aloe vera gel. From time to time natumia Agi Plus. Of course ikishakuwa adimu then siwezi kuitumia kwa sababu na prefer niiuze zaidi ya kuitumia. Forever Kids natumia especially wakati huu wa coronavirus. Na unajua Forever Kids ina vitamin C, ina vitamin D, ina zinc, na hizo zote ni muhimu sana sana kwenye kuboresha kinga ya mwili. Okay? Kwa hiyo na wewe ni muhimu sana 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 ukahakikisha kwamba unatumia bidhaa. Of course, mimi sikuanza kwa kutumia hizi bidhaa zote, no. Naanza kidogo kidogo, unaenda ukiongeza kadri siku zinavyoenda. Kwa the first thing you need to do ni hiyo, make sure unatumia bidhaa. Jiulize katika bidhaa zako wewe ni bidhaa ipi ambayo unaitumia. Na at this time ningeomba pia mtype hapo kwenye chat, wewe ni bidhaa gani unazitumia za Forever. Zilist zote. Umeona, ziandike, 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 naendelea, lakini wewe ziandike bidhaa zote ambazo wewe unazitumia. Actually let me pause kidogo ni some message ambazo zitakuja. Wewe andika tu bidhaa ambazo unazitumia hapo, ili tuweze kuona watu wanatumia bidhaa zipi. Muone kama ni nyingi sana unaweza ukaandika idadi. Okay. Yeah, ukaandika idadi.
Okay, nasubiri mwandike hapo, andikeni idadi bidhaa au aina za bidhaa unazozitumia. Haya, Vivi anasema deodorant, aloe lip, jelly tube, jelly yangu imeisha, which means anatumiaga aloe vera gel pia, lakini sasa hivi imeisha. Okay, mwingine. Mwingine. Amos amesema tooth gel, deodorant, aloe lip, hand soap yangu inaishia soon. Order soon. Okay. Haya. Amtumii supplements nyie. Amtumii supplement, okay? Sawa, kwa hiyo mtaendelea kutype, lakini ni very important mtu ukatumia bidhaa ili uhakikishe kwamba unapata all the things ambazo nimeshare, okay? Edgar, Forever C Plus ndo nini? Hiyo mimi sijui hiyo. Okay, Forever C Plus hiyo hamna bidhaa Forever inaitwa Forever C Plus. Forever Them, sawa, Garcinia, yes, gel, Ultra Fiber. Unafanya C9 bro. Maana hizo zote ni bidhaa za kwenye C9, ila Forever hatuna bidhaa inaitwa Forever C Plus. Okay? Haya, so wacha tuendelee wakati wengine wanaendelea kutype bidhaa wanazozitumia, tutazireview tena baadaye, okay? Sawa. So kuendelea mbele sasa, ukiacha tu kutumia bidhaa, nilikuwa naangalia kwa sasa hivi. Okay, ukiacha kutumia bidhaa, kingine cha muhimu ni kupick sasa products ambazo wewe unataka kufocus on. Yaani ujue ni bidhaa zipi wewe unataka kuziuza. Okay? Yaani tusiuze tu randomly randomly. Uweze kuchagua bana, mimi naamua kufocus kwenye hili eneo. Okay? And then maeneo mengine sita focus nayo. Haimaanishi hutauza hizo bidhaa zingine. Utaziuza ndio. Lakini hapa ndio unapokuwa una focus napo. Okay? So hem tuangalie mfano wa makundi ambayo mtu labda unaweza ukafocus. Unaweza ukaamua ukafocus kwenye afya ya mwanaume. Okay? Kwa hiyo afya nzima ya mwanaume unaweza ukaamua ukafocus hapo. Ukiamua kufocus hapo, well and good. Unaweza ukaamua ukafocus kwenye afya ya mwanamke. Okay? Unaweza ukafocus kwa afya ya mama na mwana. Sema mama na mwana inamaanisha mtoto mdogo, mtoto yoyote, afya ya mama aliyejifungua, ambaye ni mjamzito. Yaani unaweza ukaamua ukafocus kwenye hilo kundi lote. Umeona? Ukiamua kufocus kwa mtoto peke yake sawa pia, lakini ni vizuri ukafocus kwa wote, mama na mtoto wake. Lakini unaweza ukaamua kufocus kwenye bidhaa za uzito, na hapa tunaongelea watu wa kupunguza uzito, lakini na watu wa kuongeza uzito. Na najua watu ambao wamefocus kwenye kupunguza uzito peke yake na wanauza vizuri, na najua watu ambao wamefocus kwenye kuongezeka uzito na wanauza vizuri. Okay? Lakini unaweza ukafocus kwenye maeneo yote mawili hapo. Unaweza ukaamua ukafocus kwenye skin care. Kwa hiyo ukiamua kufocus kwenye skin care, then unakuwa vizuri kwenye skin care na unajua bidhaa zipi unazipromote. Mfano Pauline Kairuki ni sehemu yake hiyo ambayo amefocus. Kwa hiyo ndio maana all the time tukiwa tunafanya training za skin care waga tutampa chance yeye au Rafia, umeona, ili waweze kwa sababu ni maeneo ambao wao wameamua kufocus. Lakini unaweza ukaamua ukafocus kwenye kinywaji chetu cha Fab. Fab ina uwezo wa kukupeleka mbali sana kama utaipatia vizuri, okay? Kwa hiyo unaweza ukaamua ukafocus kwenye Fab na bado ukaweza kujenga biashara kubwa tu. I know people ambao walienda manager because of Fab. Kipindi Fab inakuja, walifanya promotions nyingi sana, wakaweza kuuza Fab nyingi sana, wakaweza kusambaza kwenye mahoteli, bars na nini hivyo, and then wakaweza kugrow business zao sana. Yaani Fab inaweza ikakutoa sana sana. Kwa hiyo mwenyewe makundi yanaweza akawa mengi tu, haya ni machache ambayo nimeweza kuya share. Sawa eh?
Now once you have chosen your product focus au area focus, inabidi sasa uweze kuielewa hiyo area yenyewe ulio focus. Lazima uweze kuielewa. Kwa ielewe vizuri na uelewe bidhaa ambazo zipo kwenye hiyo area. Kwa mfano mimi kipindi nimeanza kuuza Multimaca na Aji na sana sana Multimaca kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa na promote Maka. Okay? Nilivyoanza kuuza Multimaca, nilichofanya niliusoma mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume wote niliusoma. Kuna video napenda kushare inaitwa fertilization. Kwa hiyo ilikuwa inaelezea kabisa kuanzia pale mbegu zinapoingia kwenye mfumo wa mwanamke, zinavyoswim mpaka yai linavyo, mpaka mtoto anapoanza kutengenezwa. And then pia nikasoma zaidi sperm zinavyotengenezwa, challenges zinatakiwa ziweje, vyote hivyo nikavisoma. Na unavyosoma vitu kama hivyo na kuvijua kwa undani, mteja wako akikupigia, una uwezo wa kumuuliza maswali, ukamsikiliza, akakujibu, na wewe kichwani mwako ukajua okay, kama issue ni hivi, then changamoto inaweza ikawa ni hii. Nakumbuka kuna wakati alinipigia jamaa mmoja, na yeye changamoto yake ilikuwa wakipima hawaoni mbegu kwenye nani yake, okay? Kwa hiyo walipokuwa hawaoni mbegu, kwa sababu mimi nilikuwa najua mbegu zinatengenezwa wapi na zinapita zinaungana wapi na ile fluid nyingine. Ni kama hawaoni mbegu inamaanisha kuna tube fulani hivi ambayo zile mbegu zikishatengenezwa ndo zinapita. Kwa kama hawazioni kabisa, inamaanisha kuna shida pale kwenye ile tube. Okay? Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kuweza kumsaidia mtu ambaye yani ukiwa wewe unauelewa vizuri wa hiyo changamoto. Kwa hiyo unaweza kumsikiliza, ukamuuliza maswali, akakujibu na wewe ukamjibu, mkaenda vizuri. Na usipokuwa na understanding ya hiyo area, ni ngumu sana kuweza kumsaidia mtu, na unabaki ukiulizwa swali straight unakimbia kwenye group. Jamani, changamoto hii bidhaa ni zipi? Yani that's very wrong. Very wrong. Usifanye huo mchezo hata siku moja. Mteja amekuja, amekuelezea changamoto yake, msikilize vizuri, muulize maswali, na saa nyingine mnakuja kuuliza maswali ambayo mteja anatakiwa aweze kujibu. Mteja amekuja, amekwambia bana, nina changamoto hii, nimeenda hospitali, sile nimepima, sasa labda anakuuliza swali sasa sijui shida ni nini. Sasa ameshakwambia alienda hospitali. Umeona, amekuelezea changamoto yake, amekwambia alienda hospitali, alafu anakuuliza wewe shida ni nini? Unatakiwa umrudishie yeye. Unamwambia kwani wewe ulienda hospitali? Hospitali walikuambia nini? Umeona? Na saa nyingine kama hawakupi jibu zuri, mshauri aweze kwenda tena au abadilishe sehemu aliyoenda. Kwa sababu kumbukeni, sisi sio madaktari. Sisi ni washauri tu. Kwa hiyo tunategemea vipimo vya kule vijue shida ni nini, and then sisi tunakuwa tuna uwezo wa kushauri ni vitu gani mtu anaweza akafanya ili aweze kuboresha afya yake. Kwa hiyo tuwaulize wateja maswali, watujibu, muone majibu yetu yote tutayapata hapo. Ukishaelewa changamoto yake, then kwa sababu unakuwa umejifunza bidhaa, kuna umuhimu sana wa kujifunza bidhaa ili ujue kwamba okay, kwa changamoto hii nitampa bidhaa hizi. Sasa hauwezi ukajua bidhaa zote. Mimi mwenyewe leo sijui bidhaa zote. Kuna bidhaa nyingi sana au kuna changamoto nyingi sana nikiwa faced waga namfuata mtu mwingine. Umeona? Namfuata mtu mwingine kabisa, nimuulize bana, hii issue inakuwaje? Umeona? Basi ananijibu and then mimi naenda kumshauri mteja wangu. Lakini pia una uwezo wa kusearch kwenye Google. Okay? Kwenye Google. Ukisearch kwenye Google then unaweza ukapata. Na unachotakiwa kufanya ni kwamba wewe unatakiwa u search labda Forever Living Products for kitu fulani, and then zitakuja blogs mbalimbali. Okay? Zitakuja blogs mbalimbali. Zikishakuja zile blogs mbalimbali, unafungua zote, unasoma, alafu unaangalia bidhaa ambazo zinajirudia rudia kwamba huyu ameshauri hii na hii na hii, and then kuna bidhaa fulani utaiona kwenye ya pili, kuna bidhaa fulani utaiona ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kama umefungua blogs 5 umezisoma au 6 au 10, kuna bidhaa fulani zitakuwa zinajirudia rudia tu.
Umeona? Kwa hiyo sasa unachukua zile zilizojirudia rudia, sasa unazisoma zaidi, na ile inakusaidia kuweza kujua huyu mtu umshauri bidhaa zipi, okay? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi, okay? Yeah, kwa hiyo inabidi mtu ujiongeze wewe kama wewe ili uweze kuhakikisha unakuwa vizuri kwenye eneo lako, okay? Yeah. Ngoja niwatumie ujumbe hapa, naona mna chat sana. Naomba mconcentrate kwenye training, acheneni kuchat chat kwenye group huko. Sawa, so the next thing ni hiyo kuelewa na kuweza kujua products. Kinachofuata ni kuhakikisha una enough stock. Hakikisha una enough stock. Yaani uwe na bidhaa za kutosha ambazo zinaendana na ile area yako ya focus. Sawa, eh? Kwa sababu ukienda kwenye sehemu ambayo sio focus yako, kwa sababu bidhaa ziko ni nyingi sana, huwezi ukaweza ukazielewa bidhaa zote. Huwezi ukawa na stock ya bidhaa zote. Kwa mfano, kama umeamua kwamba unataka kufocus kwenye men's health, unajua kabisa kwamba mimi hapa nitakuwa nauza aloe vera gel, nitakuwa nauza maca, nitakuwa nauza Agi Plus. Okay? Now, unahakikisha kwamba unazo hizo bidhaa. Okay? Unazo, zimekaa, zimetulia. Mteja akija unamuuzia, unakuja unanunua tena, unauza, unanunua tena, hivyo. Always una replenish stock yako. Yaani hamna kitu ambacho kinafanya watu msipate results kama kutokuwa na stock. Kuna watu mna lose wateja kwa sababu hamna stock. Kuna watu yani biashara zenu mnaishi kwa kuombaomba, kwa kuazima azima bidhaa. Hiyo sio biashara. Kama ni biashara, hebu imagine kama unaenda hapo dukani kwa Mangi hapo kwenu, kila siku ukienda kununua kitu anakwambia msubiri nikaazime kwa jirani, hebu subiri nikaazime kwa jirani, hebu subiri nikaazime kwa jirani. That's not business. Na pia kwenye kuazima kuna haso kubwa. Imagine mimi niko Kijichi, nahitaji Multimaca, sina Multimaca, anayo Levin yuko Bunju. Naipataje hiyo Multimaca kule Bunju? Siwezi kuipata kirahisi. Nitasafiri kweli mpaka Bunju kwenda kuchukua Multimaca kurudi hivi? And you're wasting a lot of time. Hata ukifanya a lot of time unaipoteza njiani. Hiyo time ungeweza kuitumia kufanya vitu vingine vya msingi. Kwa make sure wewe kama wewe una stock yako, na ukishakuwa na stock yako, yani yes, biashara hii tunasaidiana ndio, lakini usiwe mama huruma au baba huruma, kila mtu anayetaka bidhaa wewe unampatia bila wewe mwenyewe kuwa na control. Wewe hakikisha una bidhaa zako kwa ajili ya matumizi yako na zile ambazo unaweza kumsupport mtu msupport, lakini make sure unajua lini hiyo bidhaa inarudi, kwa sababu ukitoa sana utafika sehemu wewe mwenyewe hauna bidhaa ya kuuza na wale watu hawatakurudishia labda leo au kesho. Kwa make sure especially this time ambayo hatuna bidhaa fulani ambazo tumezoea kuzipromote kama Multimaca. Umeona? Lakini wewe mwenyewe hakikisha una stock ya kutosha. Kama unauza Multimaca, Frank alituambia siku ile yeye akiwa na Multimaca au Vitalize for Men 20 anaona hana bidhaa. Kwa nini inamsaidia? Ni kwamba hawezi kukaukiwa. Hata bidhaa zikiisha hapa Tanzania, bado yeye anaweza kuwahudumia wateja wake, kwa sababu bado atazioda nje ya nchi, zitaingia. By the time zimeingia hizi, bado alizokuwa nazo zipo, hazijaisha. Kwa make sure una stock ya kutosha. Lakini ukiwa na stock ya kutosha, inamaanisha hata mteja akikuuliza swali juu ya bidhaa ambayo una promote, unaweza ukaenda ukaichukua bidhaa ukaisoma. Unaweza ukamuonyesha mteja wako ile bidhaa yako ambayo unaiuza. Kwa make sure una stock ya kutosha. Na wote tukiwa na stock ya kutosha inakuwa rahisi kusaidiana pia. Lakini wewe hauna stock, kila siku wewe ndio usaidiwe, lakini wewe huwezi kusaidia mtu yoyote. Hiyo haiendi vizuri. Inabidi wote tuwe tuna stock fulani, and then wewe uhakikishe kwamba una za kwako unaziuza. Ukihitaji msaada wa group jingine ambao hujafocus, kuna mtu anaweza kukusupport na wewe unaweza kusupport kwenye group jingine. Hapo tutakuwa tunaenda vizuri, okay? And then the next important thing ni kuhakikisha kwamba usiuze bidhaa moja moja, jitahidi uuze packages. Na haimaanishi kwamba mteja akitaka bidhaa moja usimuuzie, no, namaanisha wewe wakati una promote bidhaa zako, wakati una promote solutions zako, usipromote bidhaa moja moja, okay?
Make sure unauza packages, unauza bidhaa mbili, tatu, nne at once kusolve tatizo. Now, aim ya kufanya hivyo si tu kwamba ili wewe uweze kupata mauzo mazuri, lakini ni ili pia mteja aweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu bidhaa zetu nyingi zinaendana endana. Sio zinaendana, namaanisha kwamba zina work vizuri pamoja. Mfano, mtu unayemuuzia Multimaca, ukimuuzia Multimaca na aloe vera gel, then chances za kupata matokeo mazuri ni kubwa zaidi kuliko ukimuuzia Multimaca peke yake. Hicho ndo ninachokimaanisha. Na kama mmegundua, Levin hicho ndo anachokifanya. Akimuuzia mtu Multimaca, akishaichukua lazima amuelezee umuhimu wa kutumia aloe vera gel. Lazima amuelezee. Kama yuko vizuri atachukua maca na gel. Kama yuko vizuri atachukua maca peke yake. Maybe gel atakuja kuichukua baadaye. Hicho ndo anachokifanya. Na ukiangalia miamala yake mingi, mara nyingi unakuta anauza aloe na maca, aloe na maca. Umeona? Kwa hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, tuuze packages. So mimi ngoja nitoe tu mifano labda ya packages ambazo mtu unaweza kuwa nazo. Mfano labda unaweza kuwa unauza C9, okay? Now ukiacha tu kupata pesa nzuri au faida nzuri, lakini CC zako pia nazo zinakuwa ziko vizuri. So mfano kama unauza C9, F15, Vital 5, hizo ni between 0.4 cc mpaka 1 cc. Ndio CC hizo. Kwa imagine kama unauza C9 zako 10 kwa mwezi, tayari una almost 5 cc. Kama unauza C9 zako 10, una almost 5 cc na una 500,000 ya faida plus wewe kama ni assistant supervisor, okay? Ndio maana unaona watu wanauza C9 sana, CC zao zina grow na inakuwa rahisi wao hata kumove vyeo vingine vingine, kwa sababu C9 ina CC nyingi. Lakini imagine kama tutaweza kuuza Aji, Maca na Gel. Najua Aji haipo sasa hivi, iko hapo Burundi, Maca haipo, lakini bado you can still order. Vivi anauza, okay? Kwa hiyo you can still order zikaja ukawauzia wateja wako. Lakini imagine kama ukiuza Aji, Maca na Gel na ukauza tu packages 10 au kwa watu 10, tayari hizo ni 5 cc, watu 10 tu kwa mwezi. Now, rahisi kuwapata watu wanaoweza kununua Aji, Maca na Gel? No, hapana. Je, unaweza kupata watu 10? For sure. Unaweza ukapata hata 20 vile vile. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana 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 ukahakikisha kwamba una work out hizi packages, okay? Labda ukaamua kuuza Maca Vitalize Men na Gel, hiyo ni 0.3. Ukiwauzia wateja 10 tu tayari una 3 cc's, okay? Na kama una struggle kufika 3 cc's na unauzaga bidhaa, hebu angalia jinsi gani unaweza ukaanza kuuza packages. Na ukiwa una knowledge ya kutosha, ukiwa una conviction ya kutosha, then ni very easy kumwambia mteja wako na mteja kukusikiliza. Unajua saa nyingine waga tunawaambia watu kwa uoga uoga. Yaani gel tu kumwambia gel inauzwa 70,000 tunaona ni shida. Lakini aji ya 206,000 je, utaweza kuuza? Ni ngumu. Lakini kuna mtu mwingine anauza aji, maka, gel na gel labda anauza tatu, yani gel tatu, maka moja, aji. Kuna mtu anauza Vital 5. Vital 5 mteja ananunua 680,000 hiyo package ya mwezi mzima. Gel ziko 4, aji iko moja, kuna Active Probiotic mule ndani, kuna Arctic Sea na Forever Daily. Anauza hiyo package 680,000. Je, atawapata watu wengi wa namna hiyo? No, sio wengi, wachache tu, lakini hao wachache wanamtosha kuweza kufikia malengo yake. Unaweza ukaamua ukamove kwa wanawake, ukauza Maca Vitalize for Women, Royal Jelly, Aloe Vera Gel 0.4. Okay, ukiuza 10 tayari you have done your 4 cc, unakaribia 5 cc. Unaweza ukaamua ukaenda kwa watoto ukauza Peaches Kids Honey na Ultra, okay? Yeah. Au honey unaweza ukaitoa hapo ukauza na Ultra tu hapo, lakini hiyo 0.35 ukiuza 10 tu tayari una 3 cc's. Unaweza ukaenda kwa watu ambao watoto zaidi, okay? Hiyo ilikuwa package iliyopita, ilikuwa ya watu wanaotaka kuongezeka uzito. Okay, hii inayofuata labda ya watoto, afya ya mtoto, ukamuuzia mama yake hapo Ultra Kids Peaches Arctic Sea 0.4. Ukipata wateja wako 10 tu, you are done with your 4 cc, umetengeneza faida yako ya almost 1 million. Umeona? Watu 10 tu wanaweza kukuletea 1 million. Si mchezo, it's very possible. And then ukiamua kufocus labda on personal care products, hand soap, jelly tube, scrub 1.8, 10, 1.8. Okay? Tooth gel, deodorant, lips hiyo. Kwa hiyo it's very possible kuweza kufanya CC nyingi Kama ukiamua kufocus kwenye kuuza packages. Na nataka uone hii package ya mwisho, tooth gel, deodorant, aloe lips. Total CCs 0.074. Yaani hiyo haifikii hata CC za maka moja. So hii uone umuhimu wa kufocus zaidi kwenye bidhaa za afya kuliko za muonekano. Hizi za muonekano ukitaka unahitaji kuongeza vitu vingi zaidi, au mtu achukue package au bidhaa nyingi zaidi, au achukue idadi kubwa zaidi na vitu kama hivyo, au uangalie zile package za skin care zikija na vitu kama hivyo. Okay? Kwa this is the next thing you can do. Another thing ambao unaweza ukafocus labda ni kwenye Fab na ukauza carton. Carton moja ya Fab ni 0.2. Imagine ukauza carton 10 za Fab, na unajua kama umefocus kwenye mahoteli, kwenye establishment kubwa kubwa hizo, then Fab unaweza ukauza carton nyingi tu. Kwa kama ni 10 hapo tayari ni 2 cc. Imagine if that's one mteja umempelekea carton 10 za Fab. Ukimpata wa pili, you are done with your 4 cc. Okay? Ukiduplicate kwa watu wawili kwenye timu yako, you're already a supervisor. Okay? So the next thing unahitaji kufanya ni kukeep customer records. Kuweka yani rekodi za wale wateja wako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza uka lose track mteja yupi amenunua bidhaa gani, amenunua lini, je inakaribia kuisha. Hivyo vitu vyote ni muhimu ukavijua. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana ukaweka rekodi ya wateja wako ili uweze kujua. Pia unaweza ukawa unawapa pia zawadi mbalimbali, na zawadi zinaweza zikaja kutokana na jinsi anavyonunua. Okay? Ya, na zawadi zinaweza, ni vizuri zaidi ziwe free products. Kwa nini free products? Ni kwa sababu free products zinamuintroduce huyu mteja wako kwenye bidhaa nyingine ambayo labda hajawahi kuinunua. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana sana ukafanya hichi kitu, sio baili. Mteja amenunua C9, una uwezo wa kumpa tooth gel akatumia, una uwezo wa kumpa deodorant akatumia. Mteja amenunua Agi Plus, una uwezo wa kumpa hata Fab akatumia. Okay? Kwa hiyo it's very very important ufanye hivyo. Lakini pia wale wateja wako wale wakubwa wakubwa wale, unaweza ukawapa hata zawadi zingine nje ya bidhaa zetu. Okay? Birthday yake unaweza ukamnunulia kazawadi kadogo na kadi ukamtumia. Mimi nawaambia hivi ndio vitu vya kufanya. Hata mimi mwenyewe kuna vingine hapa sivifanyi. Ila this is what we need to do. Anybody ambaye atafanya hapa for sure atapata good results. Lakini angalizo, kama wewe ni mwanaume, be very careful na zawadi unazowanunulia wateja wako wa kike. Be very careful. Unaweza ukamnunulia mke wa mtu hapo zawadi alafu ikaleta shida nyumbani. Be very careful. Kama wewe ni mdada, be very careful zawadi unaomnunulia mteja wako wa kiume. Be very careful. Inaweza ikaleta changamoto hapo. Kwa hiyo be very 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 careful. Ukiona kama kuna chance inaweza ikaleta shida, better usifanye. Okay? Better usifanye kabisa. Ni au better umnunulie yule sasa mwenza wake. Kwa mfano kama mimi nina mteja wa kike, nikiamua better nimnunulie mume wake zawadi, nimpe zawadi ambayo anaweza kumpa. Anyway, inaweza ikaleta complication. Be careful. Be careful. Sawa, eh? Lakini ask for referrals. Yaani wale wateja wako ambao sasa usi ask for referral kwa mteja ambaye bado hajapata good results. Usimuuzie tu mteja leo afu ukaomba referral, no. Mwache atumie, akishapata results then ndio umuombe referral. Je, kuna rafiki zako wengine wote ambao unajua hizi bidhaa zinaweza kuwasaidia? Inawezekana hizi ulizozitumia au zingine, maana tuna bidhaa nyingi. Akishapata good results inakuwa very easy kwa yeye kuweza kukusaidia na kukuintroduce kwa rafiki zake, na inaweza ikakuletea yani a huge amount of sales kama ukiamua kufanya hivyo. Lakini all in all, kitu kikubwa cha kuhakikisha tunafanya ni massive promotions. Yani to promote bidhaa sana sana sana. Social media tutumie sana, tuweze kufanya hizi WhatsApp video calls na wateja wetu. Okay, tufanye events za products ambazo tutaalika wageni, na soon tutaanza za kwetu za team very soon, actually June tunaanza. Okay, to post kwenye our accounts za Facebook, za Instagram, yani everywhere tufanye kazi ya kushare our products, especially na sisi tukiwa tunatumia itatusaidia sana. So kama unatumia bidhaa usiifiche, Ile ambayo inaweza kuonekana, acha ionekane, acha watu waulize hii ni nini, unatumiaje, inakuwaje, acha watu waulize, kwa sababu every time mtu akiuliza swali inakupa opportunity ya wewe kupromote bidhaa yako. Kwa let's go and do massive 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 promotions. Na unajua hii training ambayo tumepata leo hapa ni very important. Kwa sababu gani? Hata siku moja, yani inabidi tuache huu mtindo wa labda unamwambia kiongozi akuchagulie bidhaa ya kupromote. Yani kiongozi akikuchagulia bidhaa ya kupromote, for sure hautapata good results, kwa sababu wewe bado yani haijaingia ndani yako, haijaingia ndani yako, iko tu juu juu hapa. Lakini kama kitu kimekuingia ndani yako, hata kiongozi akikwambia bwana promote hii, utaambia no kiongozi, mimi bana nataka kupromote hii hapa. Umeona kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio imekuingia ndani yako. Mimi hata siku moja simuulizi Enos, bana Enos, hivi ni promote bidhaa gani? No, mimi ndo nachagua bidhaa kupromote na ipromote. Sasa ingine ananiuliza, Edmund, imekuwaje mbona unapata results hizo kwenye hiki kitu? Unafanyaje? Kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua kupromote, imeniingia na ifanyia kazi. Bidhaa ikiisha ndo nitamuuliza bwana, hivi bidhaa gani hapo labda ipo nyingi nyingi hapo? Au zipi ziko nyingi nyingi hapo, ili mimi nichague ipi ya kupromote. Lakini simuulizi yeye ni promote ipi. Yeye anaweza akaniambia akanishauri ni promote hichi, mimi nikamwambia no, mimi na promote hiki kingine. Kwa nini? Kwa sababu kimeingia ndani yangu. Kwa never ask your kiongozi akuchagulie bidhaa kupromote. Wewe study the product, study the area unaotaka kufocus, study yani vizuri, uelewe hiyo changamoto ilivyo au hizo changamoto za hiyo area zilivyo, and then start promoting. Kwa sababu pale hata wateja wanapokuja, wakati una share nao, yani hata mteja akikusikiliza anasema da, aisee, huyu mtu anajua. Ndo hapo unapoanza kuitwa doctor. Umeona, yeye unaitwa doctor kwa sababu you are good kwenye ile area ambayo unaifanyia kazi. Okay? So kwa kusema hayo tumemaliza hiyo part ya training. Nataka tu kuwakumbusha the incentive is on, let's keep on fighting for it. Kumbuka the manager by December, your iPhone is waiting. Supervisor by August, you have your 350,000 hapo. Na niliwaambia if mimi sitafika hiyo level kwa kuangalia watu wangu na wasponsor kuanzia mwezi huu na nitakavyo grow nao, kama sitafika hiyo level ya supervisor, then naongeza hapo 150,000 nyingine, kwa hiyo itakuwa 500,000. Kwa hiyo make sure you, lakini nawapa wale ambao wameachieve. Okay, kwa hiyo yule ambaye amefika afu mimi sijafika namuongezea 150,000 tena hapo. Nimeiweka hiyo, actually nimeiweka hiyo ili ni challenge mimi mwenyewe kufika. Sitaki kuitoa hiyo 150,000 extra, no. Kwa hiyo yani lazima mimi nitafight ili nihakikishe kwamba ninafika hapo. Remember, sponsoring is very very important and is very key. Na kumbuka we have the manager plan ambayo tulishare, ambayo ilianzia May, ambao unatakiwa kufanya 5cc mwezi huu, June when the 10, July hivyo hivyo, uendelee kugrow hivyo hivyo, and you must become a master. When you become a master, huu mwezi unaanza na 5cc. Huu mwezi unaanza na 5cc. Kwa hiyo make sure auruhusu mwezi umeisha bila wewe kuhakikisha umefanya 5cc zako, kwa sababu hiyo sasa itakusaidia kuweza kuhakikisha una achieve yale malengo ambayo umejiwekea kuachieve mwezi huu. Okay? Na tuna upcoming events ambazo tunatakiwa tuzijue. Cha kwanza, kesho tuna an amazing members training. Nimeshatuma info kwenye group, na kesho tutajifunza jinsi ya kuprospect na kusponsor mtu online, na tunafundishwa na Dr. Elizabeth ambaye yuko vizuri sana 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 kwenye hilo eneo. Kwa hiyo make sure you are there ili uweze kujifunza. Hizi ndio training ambazo hata akikufundisha mtu mwingine, hata ukija kusikiliza baadaye kwenye YouTube, hautapata the results ambazo unaweza ukazipata kama ukiwa live. Kwa hiyo make sure you are there kesho kuweza kujifunza. And then Jumatano tutakuwa tuna team BOM kama tulivyofanya last week. Okay, kwa this Tuesday tutakuwa tena na I mean this Wednesday tutakuwa tuna team BOM. Yeah, kwa hiyo make sure you are there. Nitatengeneza kadi na kuishare very soon, latest by tomorrow itakuwa imeshatoka. And then Alhamisi tunategemea kuwa na products training ya wote, itatangazwa very soon na kadi labda itatoka. And then Ijumaa nadhani Vero anaendelea bado na ile English BOM. Kwa hiyo kama una watu ambao wanataka kuelewa biashara na Kiswahili hawakifahamu, then unaweza ukawaalika kwenye that BOM ambayo inafanyika on Friday. And Saturday tutakuwa tuna an amazing BOM from our leader Enos Salema. Kwa hiyo hiyo si mchezo. Kwa hiyo all the activities unazozifanya this week, just know hizi ndio events ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo unaweza ukawaalika watu kwenye all these events. And then Jumapili Tutakuwa tuna our last sizzle ya mwezi huu. Kwa hiyo make sure you are going up a level kwenye zile level za recognition nilizozitoa hapo mwanzo. Make sure you are moving up. Make sure you are going for your 4cc, 5cc. Kama hujafanya chochote, make sure you are doing at least 1cc. Kama umeshafanya something, go for 2cc plus. Everything is possible. Inawezekana leo una zero, lakini wakati unafanya sizzle hiyo tarehe 31 ukawa tayari umeshafika 4cc. Very possible. Very, very possible. Yaani wewe tu mwenyewe kuwa tayari kuikubali hiyo na kuifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kufika hapo niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na sasa ni muda wa kuweza kupitia